Dawa. This is your spiritual dose. It can heal you. If you are faithful. Ulipatikana na shida fulani, but you are faithful. You prove that you are faithful. This table is able to deliver you. It's able to forgive you, and you are free. Praise God. Kwa hivyo wazee mkono huu, wamama mkono huu, katika jina la Yesu. Na unapokuja, endelea tu kuambia Bwana, nakupa moyo wangu, nakupa maisha yangu. Sitaki kukufa, nataka niishi kwa mapenzi yako. Najutia dhambi, najutia kuharibu mwili wangu, katika jina la Yesu. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Baba, katika jina la Yesu, tunapopokea mkate huu, ninaubariki kwa jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu, uliyekufa na siku ya tatu ukafufuka na ukatupa uwezo, ukasema tufanye hivi tukutanapo. Ninakualika Yesu katika meza hii, ninaalika uwepo wa kiungu. Wanapopokea mfalme, wawe na umoja, wakaponywe magonjwa yao, wakasamehewe dhambi zao, wakasimame mbele zako kwa utukufu wa jina lako. Tunapopokea, I prophesy to this bread to restore the lost hearts, to restore every life in the name of Jesus Christ. Tunapokea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Tumelipokea neno lako Mungu wetu katika jina la Yesu. Watu wako wanapopokea kikombe hiki, ninakinenea uzima, ninakinenea baraka, nakinenea urejesho. Ninaachilia uwepo wako juu yake, kwamba watakapokinywea watu wako, mtu wao wa ndani akaimarika, akapone, wawe na uwezo wa kukataa dhambi na kupinga dhambi na kuishi kulingana na neno lako. Yesu, kanena na mitume na watumishi wako kwamba tunapokutana tukakumbuke mateso uliyoyapata pale Kalvari, ambayo ulipigwa, na kwa kupigwa kwako sisi tulipata uponyaji. Tunapopokea mfalme, tunadai umoja wa kanisa, imani moja, ubatizo mmoja na Mungu mmoja, Baba mmoja, Baba wa mbinguni. Tunapokea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea mwili wa Yesu. Pokea mwili wa Yesu. Pokea mwili wa Yesu. Pokea mwili wa Yesu.
Asante Bwana.
Pokea mwili wa Yesu.
Hapana rafiki kama Yesu.
Pokea mwili wa Yesu.
Hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Hapana Mwokozi kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu Yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu.
Mbinguni, tusimame wote. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyokosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa hivyo pale tumefika, Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Kuna wale ambao nilikuwa nimesema nitakutana na nyinyi, nitakutana na nyinyi baada ya ibada kama una appointment. Wengine Mungu akipenda nitakuwa hapa Wednesday. Tarehe 6 ni tarehe gani? The date ambayo sio tarehe 6, tarehe 6. Tarehe 6 ni siku gani? Thursday. So Mungu akipenda nitakuwa hapa Wednesday kuanzia saa 3. Kuna wale ambao niko na appointment nao, nitawaona after the service ambao sio more than 3 people. Wengine wote you will see me on Wednesday by the grace of God, kama mabadiliko haitakuweko. Otherwise, tupendane, tuombeane, mjali mwenzako, muenzi mwenzako, muhesabu mwenzako kwa bora kuliko wewe mwenyewe, na utakuwa umetimiza agano la Mungu na baraka ni zako. Amen. Kama vile nimesema, let us pray for Tuesday, let us pray for our nation, and also continue to pray for the peace of Jerusalem. Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema. God bless you. Service ichukue muda mfupi sana, not more than 5 minutes.